Yeah, nakusifu sana kama unatazama video hii kupitia kifaa chako chochote, naamini wewe ni shabiki yangu na unanikubali sana kwa kupitia kwenye akaunti hii. Na kama wewe ni mtu mpya kwenye akaunti hii, tafadhali naomba usubscribe. Sasa twende kwenye topic moja kwa moja. Na kama mnakumbuka hivi juzi juzi tumemzika marehemu Agnes Masogange, lakini baada ya kumwaga kwenye hafla hiyo, Diamond na Alikiba walikaa meza moja, na kitu ambacho kikatrendi ni vile ambavyo Diamond na Alikiba walijaribu kupeana mikono, au tuseme Diamond alimpa mkono Alikiba na Alikiba akampa yani akaugeuza fulani mkono, hakufungua kiganja. Sasa watu wameanza kuchambua, je, kiganja kina nini? Kwa nini yeye hawajapeana kiganja? Na watu wamezidi kuongelea hilo swala, lakini tukumbuke kuna wataalamu wa nyota ambao nao wamekuanza kuongelea, na ukienda huko Instagram kulichafuka sana, watu wakianza kuongelea masuala ya nyota kwamba inawezekana Alikiba hakufungua mkono kwa sababu inasemekana kwamba kwenye kiganja, yani mtu anaweza akakuibia nyota yako kwenye kiganja. Kwa hiyo kwa swala hili inaonekana Billnass atakuwa nyota yake haitaibiwa kwa sababu hamna mtu atampa mkono Billnass. So watu wakasema kwamba inawezekana Alikiba alishindwa kufungua mkono wake kwa sababu aliona Diamond hatamuibia nyota yake. Lakini swali likaja, je, watu wakaanza kuuliza kwa nyota gani ambayo Alikiba amemzidi Diamond? Na wengine wakasema hata kama mtu una nyota kubwa unaweza ukaibiwa na ikazidi na ukakosa hata kile ulicho nacho. Kwa hiyo stories zikaendelea kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wakihusianisha na swala hilo. Sasa sijui tuite swala la nyota au tuite swala la ushirikina, kwamba kuibiana na nyota, kupeana mikono na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hofu watu wanavyosema kwamba Alikiba kitaalam kwamba alishindwa kufungua mkono. Wengine wakasema kwamba ametoka kuoana na vitu kama hivyo, inawezekana wamefanya mambo kama ya Billnass na nini, akaona asimpe mkono mwenzie. Lakini hizo ni story tu ambazo zimeendelea kwenye mitandao. Usisahau kusubscribe account hii, lakini pia kuacha comment yako, hata kama ya matusi huwa najibu sana na mnafahamu hilo. So tukutane kwenye video nyingine. Tazama ziko.